Lakini kubwa zaidi hapo kwamba tunafaa tutukue ibra kutoka kwa Majuto ni kuweza kupata khairati kama hiyo.
Ndio.
Si ni madrasa ile na yule ni msikiti wake.
Madrasa hiyo. Na ule pale ni msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko Kiruku katika nchi ya Tanzania, na tulikuwa katika safari zetu za kwenda kutafuta ng'ombe kwa minajili ya kwenda kuwachinjia mandugu zetu, lakini nilipofika hapa katika safari ya kuelekea kwenda kutafuta ng'ombe, nikaambiwa hii sehemu hapa ilikuwa ni mahali au ni maskan ya mzee wetu Majuto ambaye ashatangulia mbele za haki. Nikasema ni lazima nishuke hapa ili nipate information mbili tatu, na hususan nilipoona majengo mawili haya ambayo tumeweza kuachiwa na mzee wetu Majuto, majengo ya kheri, madrasa na msikiti. Najua wengi wanamkumbuka Majuto kupitia CD na kupitia mtandao na mambo ambayo kwamba alikuwa akiyafanya kupitia mitandao ya kuchekesha, lakini kubwa zaidi ambalo ameweza kutuachia ni mambo mawili kama haya, au ni sadaqatun jaria hizi mbili ambazo kwamba ameweza kuzitengeneza kwa mikono yake, hakuongojea watoto wake waje wamjengee. Kwa hivyo ni mfano mzuri ambao kwamba ameuacha, ambao hata mimi na wewe yafaa tujitahidi tukienda mbele za haki, ambapo kwamba yeye amelala pale, kaburi lake liko pale, tutakwenda tutaliona, na alhamdulillah ameweza kuata khairati kama hizi. Kwa hivyo mimi na wewe pia nasi tujitahidi tuweze kufanya khairati, sadaqatun jaria, tukiondoka tuweze kukumbukwa na khairati kama hizo. Na hapa niko na mtoto wake au mmoja katika watoto wake, labda tuambie majina yake,
Kwa majina mimi naitwa Haruna Amri Athmani.
labda mko Haruna Majuto, labda mko watoto wangapi wa kiume wa Majuto, watoto wangapi wa kike wa Majuto?
Maarufu Haruna Majuto. Watoto wa kiume tupo 7 na watoto wa kike wapo 3. Labda kwa majina nataka niorodheshe ya watoto hao.
Pia itakuwa sawa.
Yupo Athmani Amri Athmani ambaye ni kaka yetu wa kwanza. Alafu yupo Muhammedi Amri Athmani ambaye ni mtoto wa pili. Alafu nipo mimi Haruna Amri Athmani ambaye ni mtoto wa tatu. Alafu yupo Hamza Amri Athmani ambaye ni wa nne. Alafu yupo Abubakari Amri Athmani ambaye yeye ni wa tano. Alafu wa sita yupo Idrisa Amri Athmani. Alafu wa saba yupo Bilali Amri Athmani. Alafu wa nane ni wa kike ambaye anaitwa Halima Amri Athmani. Alafu wa tisa anaitwa Lutfia Amri Athmani. Huyu wa mwisho wa 10 anaitwa Yusra Amri Athmani.
Oh, mashallah, labda watoto wote hao wa kike na wa kiume ni wa mama mmoja ama?
Hapana, mama watatu.
Kwa hivyo alikuwa na mabibi watatu.
Mabibi watatu, lakini kwa awamu. Kwa awamu.
Nishakuelewa, lakini hata kama mabibi watatu kama hao alikuwa nao kwa awamu moja, basi tutasema ni mfano tutukue mathna wa thulatha wa rubaa. Labda alikufa mwaka gani haswa mzee wetu Majuto? Mimi najua wakati alipokufa ni habari ilikuwa dunia nzima, lakini kuwakumbusha tu ndugu zetu wale ambao kwamba labda pengine wamesahau ama hawakupata habari kama hii, alikufa mwaka gani?
Mzee sasa hivi ana miaka 9 tokea fariki. Hii ni 2025. Kwa hiyo tukirudi nyuma miaka 9, ni itakuwa ni 2000 na ngapi? 2016 na 16.
Hizi nyumba pia ni zake ama msikiti na madrasa peke yake ndicho alichokiacha hapa? Na hili shamba kwa jumla ni lake ama?
Kwa ujumla ile eneo lote zima ile ni la mzee wetu. Nyumba hii hapa ni ya kwake mzee, amejenga kwa kutumia pesa yake, kwa kutumia kazi zake za uigizaji, uchekeshaji, kazi za sanaa. Na nyumba nyingine ile kule yenye geti ile ina mabanda ya kuku uwani kule takriban 4 marefu, ile pia nayo ni ya kwake. Lakini pia eneo zima kama mnavyoliona hili lina ekari 5.
Oh, mashallah.
Ekari 5 ambayo pia ni mali yake mwenyewe.
Mashallah. Kazi alikuwa kuifanya umegusia hapo kwa alikuwa sana mwenyewe ni muigizaji. Hakuna kazi nyingine hapo kwamba alikuwa akijihusisha labda.
Mzee hakuwa na kazi nyingine yote akijihusisha, kwa sababu na mimi mtoto wake, lakini pia nilikuwa nafanya naye hizo kazi. Kwa sababu mimi nina umri wa miaka 7. Nilikuwa nafanya hizo kazi na mzee tangia tuko, mzee alianza kufanya kazi zake hapa Tanga kwa kuigiza vichekesho tu kwenye mashule, kwa kufunga maturubai yale magunia wanasema zamani, kiubata wanaita Tanga hapa. Vijiji vya digodigo vyote hivi ilikuwa anacheza kwenye kiubata. Lakini mzee alifanya kazi nyingi sana. Lakini katika kazi zote alizozifanya mzee alikuwa mwanajeshi JWTZ.
Oh.
Mzee pia kafanya kazi Fire Tanga. Mzee pia amefanya kazi Ngomeni Tanga, kiwanda cha kamba. Lakini kote huko mzee hakujaliwa kujenga. Alijaliwa kwenye kazi zake hizi za sanaa. Lakini kote JWTZ huko Fire, Ngomeni huko kote mzee alikuwa akiingia ofisini, akiingia kazini, wenzake wanacheka tu, akimwangalia wanacheka tu. Kwa hiyo akajiona mimi asili yangu ni kuchekesha tu. Kwa hiyo mzee akaanza kufanya zile kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo katika kuinukia kwangu mimi nikiwa na miaka 7, mzee alianza kucheza DDC Kibisa. Baada ya kutoka Tanga hapa kucheza kwenye michezo yake hii ya kwenye magunia magunia. Kwa hiyo akaanza kufanya kazi za DDC Kibisa Dar es Salaam. Mzee kafanya kazi Makutano Dancing Troupe, vikundi vya zamani hivyo. Mzee kafanya kazi pia Toti, Tanzania One Theater, ambao ndo kuna Khadija Kopa, mama Zuchu huyo. Kuna kina Osman Sudi ambaye babake Zuchu. Mzee kafanya kazi pa Tanzania One Theater, kundi la Toti. Baada ya hapo mzee ndo akaanza kutoa kwenye michezo hii ya kwenye redio sasa. Ambao alikuwa anaenda Mombasa anacheza.
Ulikuwa unangoja hiyo Mombasa na hujataja, maana tulikutana sisi Mombasa for Jesus, tulikuja tukakutana kule.
Mombasa sasa. Kwenye viredio kwanza, michezo ya kaseti zile. Akaa anaenda Mombasa, anarekodi, anaenda kule. Baadaye tukawa tunaenda Mombasa pamoja sasa kucheza pale Makadara kwenye sikukuu hizi. Pale tunakuwa wiki nzima Makadara pale, tunakuwa na yule Alijimi. Tunafanya pale wiki nzima, tunalipwa pale, tunarudi nyumbani. Lakini pia tushacheza Mombasa kwenye mashule kuchekesha watoto wa Kenya. Kwenye mashule. Ukunda pale tumeshacheza, Mombasa mjini tushacheza, shule nyingi sana. Na hata Tanzania pia tushacheza kwenye mashule mengi sana. Mengi sana. Kwa hiyo na mimi mwenyewe pia nishacheza kwenye DDC Kibisa kipindi hicho na miaka 7, naingia kwenye boxi, natoka na kibastola michezo ile. Watu wanalipa kiingilio pale, wakishalipa kiingilio kwenye gate pass ile. Kwenye mlango pale watu wanaingia. Kundi hilo lina taarabu, lina maigizo, lina sarakasi, lina ngoma za asili, lina vitu vyote, mchezo wa nyoka. Kwa hiyo ni kundi zima lina takriban wasanii 40 45 na wanalipwa.
Msikiti na madrasa ambapo kwamba tumeachiwa na mzee wetu Majuto.
Naam.
Je, msikiti watu wanaendelea kuswali, madrasa watoto wanaendelea kusoma, ama
Msikiti unaendelea, watu wanaendelea kuswali na watoto wanaendelea kusoma. Na hapo waga kunafanyika maulidi ya kila mwaka. Mzee ameshafanya hivi vitu, lakini pia kuna wakazi ambao wa hapa Jitengeni Kiruku ambao wanaunga mkono swala hili kwa sababu nao ni Waislamu. Kuna watu hapa wanajitolea sadaka.
mmoja wapo akiwa ni ndugu yetu na asema
Ng'ombe mmoja wapo bwana hapa, bwana Mzuzu anajitolea ng'ombe bwana. Tunashukuru alhamdulillah. Anajitolea ng'ombe. Anachinjwa ng'ombe hapa. Unaona bwana basi watu wanakula, unaona bwana lakini anajitolea kwa sababu ya kuipenda dini yake. Unaona, anajua kwamba kuna leo na kesho. Leo upo una mali, kesho haupo. Kwa hiyo vile anavyotoa yule ng'ombe mzima, ina maana anajua kwamba watu wanavyokula, wanavyojisikia furaha kwa niaba ya dini, basi ni kwamba najua na yeye Mwenyezi Mungu mimi ataniwekea.
basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ya kumuuliza na yale ambayo tutakujua kutoka kwake kumuhusu mzee wetu Majuto ni mengi, lakini kwa vile kuwa tuko safarini, tukimbilia kwenda kutafuta ng'ombe huko kwa minajili ya kwenda kuwafanyia mandugu zetu khairati ya kuwachinjia, basi tutakomea hapa. Lakini tu nasaha yangu kwa wale wachekeshaji wote kupitia mitandao ambao wao wanajifahiri kuwa wachekeshaji, basi tuhakikishe katika vichekesho vyetu tusimwasi Mungu. Jambo la pili, sura utakavo, yani kuzunguka hapa na pale kuchekesha watu kwa ajili ya kupata riziki, basi tusisahau Kuata neema kama neema iliyoachwa na mzee wetu Majuto. Mzee wetu Majuto amejulikana kwa sifa ya kuchekesha watu, lakini pia alipoondoka amehakikisha ameacha katika zile pesa alikuwa akizipata, ameacha mambo ya kheri kama haya. Kwa hivyo tusiangalieni upande mmoja tu kumuiga katika kuchekesha, lakini pia tumuigeni na sote, hata sisi maustadhi, maimamu, wanaofanya kazi za kujenga, sote katika biashara yetu, sura tunapofanya biashara baina yetu sisi, tusisahau pia kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Tukiondoka hapa tuweze kuacha khairati kama hizi. Barakallahu fikum.
Lakini nikuombe ndugu mtangazaji, samahani, lakini nikuombe jambo la heri.
Naam. Naam.
Manake imekuja heri, basi na mimi ni langu nilisemea hapa hapa.
Naam.
Mzee ametutoka tangulia mbele za haki.
Naam.
Lakini katika nia yake mojawapo ametimiza madrasa na msikiti. Lakini kuna jambo ambalo mpaka ametutoka hajalitimiza. Jambo hilo ni la maji. Hapa tuna shida ya maji. Kwa hiyo tungepata kisima.
Nikikukatiliza gharama ya kuchimba kisima maeneo haya pesa ngapi?
Gharama kuchimba kisima kwa kisima kile ambacho cha mashine, kwa sababu hapo umeme upo, umeme tunao. Kwa hiyo tukipata kisima cha umeme kitakuwa kizuri zaidi. Kile kinafika kama milioni 5.
Milioni 5 itakuwa pesa ngapi kama za Kenya?
Kisima cha umeme kwa pesa Kenya sijajua kwa hesabu ya sasa hivi, kwa hesabu ya sasa hivi sijaijua vizuri, lakini kama mtapiga hesabu mtajua inakaa vipi, lakini kama milioni 5
Sasa inshallah ikiwa kwa pesa ya Kenya haitofika 300,000, inshallah kisima mshapata.
ndio tutashukuru sana, kwa sababu watoto wanahangaika kipindi kile, sio watoto, yani kiukubwa wakazi wa hapa wengi wanahangaika kupata maji, alafu pia shughuli zinapofanyika hapa za mwaka hadi mwaka, vijana wanahangaika kuchukua maji mbali na baskeli, madumu ya maji yanapokiza, wanaenda kuchukua huko takriban kilomita kama 10 hivi kwenda kuchukua maji kwa ajili ya kufanya shughuli hapa.
Kwa sababu
Kwa hiyo tukipata hiyo tutashukuru Mungu sana tena.
Okay, sawa. Ngapi? 260,000. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, mshaisikia khairati kama hiyo. Mzee wetu Majuto ameenda mbele za haki, ametoatia madrasa na msikiti, lakini tuambiwa kwamba pia alikuwa ana hamu aweze kuchimba kisima hapa ili maji kama hayo yawasaidie ama yatumike kwa upande wa msikiti, lakini pia wanajamii wakazi wa kijiji kama hiki pia waweze kupata maji.
Na wakazi.
Hatukukusudia kuja kutafuta mahali gani kwa taka kisima, la, tulikuwa tupita njia, lakini tunaona kuwa kheri kama hii imekuja kupitia mdomo wa mtoto wa mzee Majuto. Basi tutafurahi iwapo tutapata mfadhili aweze kutupa kiwango cha pesa kama hiyo, ili baada ya wiki moja isifike ya pili tuje tuanzishe mradi wa kisima hapa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakapokuja kuonyesha mradi wa kisima tutazungumza na mengine ambayo kwamba najua kuna wengi wataka kuyajua kuhusu hapa labda.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni majirani ambao tulikuwa tukiishi vizuri na Mzee Majuto hapa toka enzi za uhai wake. Mzee Majuto alikuwa ni mwenzetu, ilikuwa ni mfugaji mwenzetu vile vile. Baada ya kuwa mchekeshaji alikuwa na mbuzi hapa, alikuwa na kuku hapa, na hususan mimi nilikuwa ni mshauri wake mkuu sana katika mambo ya ufugaji. Na ndio maana khairati hii ambayo ametuachia hapa madrasa na msikiti, na pia vile vile mimi ni kiongozi wa msikiti hapa, ni mjumbe hapa wa madrasa hii na ndio wasimamizi wa masuala yote hapa, masuala ya maulidi kama alivyozungumza mtoto wa Mzee Majuto kwamba mimi ndio najitolea ng'ombe kwa ajili ya sadaka hapa, na kama alivyozungumza mtoto wa Mzee Majuto hapa, wakati wa shughuli zetu hapa tunasumbuka sana na maji. Kwa hiyo tutakaokuwa mmejaliwa, Mwenyezi Mungu atawajalia kheri, mtufanikishe sadaka hii ya maji hapa, ili itakuwa swala za msikitini hapa pamoja na madrasa pamoja na majirani hapa, ili waweze kunufaika. Waza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo kiwango cha hiyo pesa itaweza kuchimba kisima na tawa yake na itwaje ile na tangi yake na mifereji na kila kitu.
Kila kitu kitakuwa hapo kizuri.
Basi sawa, inshallah tuombe Mungu, mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Inshallah.
Okay, asante. Sasa watu tukimbilie
Kaburi.
kaburi. Wamenambia wataka kutuonesha kaburi la Majuto liko hapa hapa, na hii ni inaonyesha baraza ya zamani.
Tutilieni dua hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqi fi jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqi fi jannah. Allahumma in kana muhsinan fazidhu fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyiati. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij ala almuslimin. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'u du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa ndipo mahali pa mwisho katika uhai wa kidunia na ndiyo marhala ya kwanza katika marhala ya akhira. Kwa hivyo tujipangeni, tujipangeni ndugu zangu watazamaji wapendwa, kwa kufanya khairati baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, kwa kufanya khairati mbalimbali, khairati ambazo kwamba zitakuwa zenye kukustarehesha wewe kuanzia hapa ukilazwa. Sisi tunaona hapa hili ni shimo limechimbwa akatiwa mtu, hakuna madirisha, lakini la, unaweza kuligeuza hili likawa si shimo tena, kama vile tunavyojua sisi, likawa ni raudhatun min riyadhil janna. Na ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kaburi imma raudhatun min riyadhil janna wa imma hufratun min hufarin nar. Ili kaburi linaweza kugeuka likawa ni bustani katika mabustani ya pepo. Hivi tuko hapa juu, mwenyewe huko akawa starehe, akawa na raha zake, na sisi tunaona kwa hapa ni mchanga, ukichimbwa ni shimo, lakini la, kwa sababu ya amali zake ikawa. Na ima inaweza kuwa ni vingine iwapo mtu hakutanguliza amali za kheri. Kwa hivyo tujitahidini, sura tutakavyokwenda mbio mashariki magharibi, tusisahau kuweka akiba ya kesho, siku ya Kiyama. Na kesho usifikirie kesho miaka sijui mingapi, ukifariki tu tayari kuisha, huwezi fanya lolote tena. Amal ambayo kwamba ulikuwa ukizifanya ndo kuisha. Ni kuanzia hivi sasa uanze kufanya, ikiwa hujafanya, na ikiwa wafanya tuendelee. Barakallahu fikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Na wewe chukua namba. Huyu bwana dunia nzima anajulikana.
Sawa sawa kabisa.
Huyu mtu wa misaada, yeye anatoka kwenye mitandao, unasikia?
Sawa sawa.
Sasa watu sasa ametoka Mombasa yeye, kuna watu wamejitolea kule, alafu ni mtu ambaye wa amana.
Allahumma amin.
Unaona hizo ng'ombe akapewa pesa kununua ng'ombe wawili kupeleka watu yatima.
Na hiyo nitakuchangia
Andika Abu Shuraim, utaona vitu vyake vyote. Huyu mtu mwingine bwana. Ngoja ngoja, Abu Shuraim.
kisima tutapata, ikiwa ni gharama hiyo 200,000, 250,000 tutapata.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.